Na mtazamaji wa KTB Media Online TV, hii leo tuko katika kituo cha afya cha Nkwenda ambacho tumekuja kupata takwimu mbili tatu kutoka hapa, na hapa tuko na mganga mkuu wa kituo hiki cha Nkwenda, Dr. Nathaniel Ngeta, ambaye atakwenda kutupa takwimu kadha wa kadha kutokana na swala zima la ajali barabarani. Ikumbuke kwamba kumekuwa na matukio mbalimbali hususan kwenye masuala mazima ya ajali barabarani. Mabodaboda wamepata ajali nyingi hapa. Sasa tunakwenda kujua nini chanzo au takwimu ngapi watu wangapi wanapokelewa hapa ambao wamepata ajali kwa siku au kwa wiki ama kwa mwezi. Dr. Ngeta, habari wana za majukumu?
Asante ndugu mwandishi wa habari, karibu sana.
Asante. Kumekuwa na matukio mbalimbali ya ajali barabarani na katika kituo chenu cha Nkwenda sasa pengine mnapokea watu wenye haya matukio pengine kwa siku au kwa mwezi wangapi?
Sawa kabisa ndugu mwandishi wa habari, kwanza nakushukuru. Ni kweli kwa sasa tumekuwa na changamoto hiyo katika kituo chetu cha afya Nkwenda. Ukijaribu kuangalia hata jana tulikuwa na matukio hayo. Baadhi ya ajali ambayo ilitokea, walikuja hapa, tulikuwa na takribani watu waliopata ajali walikuwa ni wawili, lakini mmoja alikuwa amebebwa pia, kwa hiyo tulipokea au majeruhi watatu, lakini kwa bahati mbaya mmoja alipoteza maisha wakati amefika, alikuwa na hali mbaya sana. Kwa hiyo tulijaribu, tuna uwezo wetu, tulijaribu kupambana kumhudumia, lakini kwa bahati mbaya alipoteza maisha. Lakini wengine wawili, mmoja tulimuona tu kama mgonjwa wa nje, alipata dawa akaenda nje, lakini aliruhusiwa kwenda nyumbani, lakini mwingine bado tunaye mpaka leo anaendelea vizuri. Kwa kweli swala la ajali ni kweli kwa sasa zimekuwa zikiongezeka na nyingi unakuta ni ajali za bodaboda ambazo ukiangalia kwa siku tunaweza kupata ajali moja, lakini ajali mbili tatu, inategemea na baadhi ya siku. Na muda mwingine unakuta hasa hasa kwenye zile sikukuu, muda mwingine pia matukio huwa yanaongezeka sana. Unaweza ukajikuta ikatokea mpaka ajali tatu nne, lakini kwa siku unaweza ukajikuta zimetokea mbili, moja au zikapitiliza, lakini angalau kwa mwezi huwa zipungue ajali 15.
Mnapitia changamoto gani sasa? Kwa sababu ukiangalia ajali ni nyingi, unajua kwa siku unakuta mnapokea ajali 3, 4, 5. Mnapitia changamoto gani katika kuwahudumia watu hawa?
Sawa, changamoto ambazo tunazokutana nazo kabisa kubwa ambazo tulizonazo hapa katika kituo chetu, hasa hasa hao wagonjwa wengi ambao unakuta wanakuja, wale hasa hasa waliopata majeraha makubwa, mfano kama mtu imehusika mpaka kuvunjika mifupa kidogo, tunakuwa tunapata changamoto kwa sababu kituo chetu kutoka hapa mpaka kwenda sehemu nyingine lazima tumsafirishe kumpeleka sehemu nyingine ambako kutahitaji vifaa kama huduma ya x-ray ili kujaribu kuona mifupa imevunjikaje na uweze kuirekebisha vipi, kuinyoosha vipi na kufunga. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa kwa sasa. Tunashukuru uongozi wa halmashauri, X-ray imeshafungwa katika hospitali ya wilaya, lakini bado nafikiri haijaanza kufanya kazi. Kwa hiyo ikianza kufanya kazi inaweza ikapunguza kidogo, lakini huwa tunalifaa angalau kilomita 50 mpaka Nyakahanga ambako ndiko tunakowapeleka wagonjwa. Kwa hiyo huwa ni changamoto kubwa. Lakini kwa wengine huwa tunajaribu tu kwa wale ambao hawajapata hayo majeraha ambayo yanahusika kuvunjika mifupa au kupoteza kuumia kwenye ubongo ambayo inahitaji CT scan, wale ambao wa kawaida huwa tunawahudumia hapa hapa na kuendelea.
Na kumekuwa na tunajua kabisa kwamba pengine waathirika wa ajali mara nyingi huwa wanavuja sana, wana bleed sana. Vipi benki ya damu ikoje?
Sisi tunashukuru hapa kwa kweli benki ya damu tunayo na huwa tunatoa hiyo huduma ya damu. Kwa hiyo wakipata swala la kuvuja damu sana huwa tunaweza kuwaongezea. Kama changamoto ni damu tu hamna shida. Au tunawaongezea na kuwahudumia hapa hapa. Na sio hao tu, mpaka hapa tunafanya huduma za upasuaji wa kina mama wa dharura, na au pia wanahitaji damu huwa tunawawekea na vitu vingine. Na wengine wanaokuja na upungufu wa damu tunawawekea. Kwa hiyo kwenye swala la damu hilo hatuna changamoto. Sasa inakuwa ni hiyo, wanapopata majeraha makubwa, amevunjika mifupa na vitu, watalazimika kusafirishwa kwenda katika huko kwenye wilaya jirani ya Karagwe.
Nini rai yako?
Rai yangu kwa kweli, kwa sababu changamoto nyingi ukijaribu kuwahoji mashuhuda wengi wa ajali hizo, wengi wanasema kuwa walikuwa kwenye spidi kubwa.
Walikuwa wanaendesha kwa spidi kubwa. Mpaka hata hilo tukio la jana ambalo nilikuwa nimekusimulia ndugu mwandishi wa habari, ilikuwa ni hivyo, anasema walikuwa mmoja alikuwa kwenye spidi kubwa sana, kwa hiyo mpaka kupelekea
Na kwa taarifa nilizonazo ni kwamba yule ambaye alikuwa kwenye spidi kubwa hajapoteza maisha, yule aliyokutwa ndo kapoteza maisha.
ndio hiyo inategemeana tu, mara nyingi hiyo inakuwa ni ile tunasema huyu maana yake aliyekuwa na speed inategemeana yule alikuwa katika position ipi.
Ipi?
Kwa hiyo maana yake inaonekana hii speed yote ilikuja kuishia kwa yule ambaye inategemeana na position jinsi alivyo.
Ilimishia yule.
Kama alimgonga kwenye upande, unaweza ukajikuta nguvu yote ya pikipiki ya huyu ilienda kumfikia yule kwenye mwili baada ya kufika kwenye pikipiki. Kwa hiyo inaweza ikawa inategemeana na jinsi ilivyo. Lakini kama huyu alikuwa na spidi ndogo, maana yake yule asingepoteza maisha, kwa sababu wangefika tu labda wangeweza kugongana, ilikuwa ni nani tu ya kawaida.
Ni kawaida.
Lakini sasa huyu spidi yote mpaka maana yake yule kwenye position huenda kuwa kwenye position nzuri. Kwa hiyo huyu alivyokuja nguvu zote za pikipiki, spidi zote zikamalizikia kwa yule.
Kita moja.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta ndio ilipelekea hivyo. Kwa hiyo rai yangu kubwa kwa kweli, hawa ndugu zetu ambao wanaendesha pikipiki tunajua ni vyombo ambavyo vinatusaidia katika usafiri wa hapa na pale na vitu vingine, lakini rai yangu kwa abiria anayebebwa na waendeshaji wenyewe, waendeshe taratibu. Ukienda ukiwa na spidi ndogo huwezi kufikia mahala ukapoteza maisha. Kwa sababu utakutana, ukifika mahala kama kuna sehemu umekutana na ajali na mwenzako utasimamisha na yule atasimamisha. Kwa hiyo ili mgongano na kuweza kupoteza maisha itakuwa haipo. Kwa hiyo rai yangu kabisa, nawaomba sana sana wanaotumia vyombo vya moto kwa kweli wajaribu ku maintain ile speed ambazo zinatakiwa kuliko kukimbiza speed ambazo, na ukiuliza unakuta hamna sehemu alikokuwa wanaenda. Unakuta wengi, hata huyu aliyekuwa anakimbiza speed, nilipata taarifa kuwa yeye alikuwa alichukua tu pikipiki ilikuwa ni mpya anaijaribisha. Sasa kweli unaijaribisha afu unakuwa na speed ambayo sasa hizi kidogo zinafika mahali zinaleta.
Spidi ambayo sasa
Kwa hiyo mimi nafikiri watu najua serikali yetu, vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kutoa elimu, lakini pia na jamii kama jamii wenyewe tulitambue na tukemee. Tunavyoona kijana anaenda kwa spidi sio nzuri, tumkalishe, tumuonye, hata kumkemea. Sio mpaka tu vyombo vya ulinzi na usalama, hata sisi jamii wenyewe tuna jukumu hilo, kwa sababu akifika mahala akipotea, ile imepoteza taifa, imepoteza yule mtu alikuwa na uwezo wa kuzalisha na vitu vingine, lakini pia angeweza kutusaidia.
taifa.
Umeona? Kwa hiyo sasa tunaathirika sana jamii. Kwa hiyo mimi rai yangu kubwa ni hiyo, kuwa watu tuzingatie zile taratibu za spidi na kuweza kuendesha.
Wakumbushe watazamaji wa KTB Media na wanakyerwa lakini Tanzania kwa ujumla majina yako, lakini pia na kituo chako cha kazi.
Asante sana ndugu mwandishi. Mimi jamani, majina naitwa Dr. Nathaniel Ngeta, ni mganga mfawizi wa hiki kituo cha afya Nkwenda, lakini pia tunatoa huduma mbalimbali hapa. Ni wakaribisha wanaopata changamoto yoyote, wakifika Nkwenda wakaribia hapa, tutawahudumia, tuko tayari kuwahudumia. Asante sana.
Basi mtazamaji wa KTB Media, hayo yalikuwa ni mazungumzo baina yangu pamoja na Dr. Nathaniel Ngeta ambaye ametufafanulia kwa undani mengi zaidi ambayo pengine tulikuwa hatujui, lakini leo hii tumeyafahamu. Asante sana na tukutakie majukumu mema bana.
Asante sana, asante sana na karibu tena.
Asante sana, tukutakie majukumu mema. Asante sana. Na mimi hivyo ndivyo ninavyohitimisha katika kipindi kizuri kabisa cha afya, hususani tumezungumzia masuala ya ajali barabarani ambayo imekuwa ni desturi, yani imekuwa kama desturi katika kata hii ya Nkwenda, haipiti wiki bila kutokea ajali. Nyuma ya kamera ni Director Ken, lakini pia tuko naye Baraka. Langu jina ni Geoffrey David Katilimbe Mdodero.